Wanahabari, kipindi hiki ni kipindi ambacho tunaelekea uchaguzi mkuu na michakato katika hatua mbalimbali imeshapatikana. Zoezi la mchakato wa uchaguzi, uteuzi wa kuwapata wagombea ndani ya vyama vya siasa limefanyika kwa amani. Hakuna tukio la kihalifu la kisiasa iliyoripotiwa katika vituo vyote vya polisi vya mkoa. Lakini wakati wa kuomba udhamini ilijitokeza vurugu za kushambuliwa kwa mawe kwenye mkutano wa mtiania ya mgombea wa urais kwa tiketi ya CHADEMA ndugu Tundu Antipas Lissu uliofanyika tarehe 14 mwezi wa 8, yani wiki iliyopita, wilaya ya Hai. Sasa katika vurugu hizo huyu mgombea alifika wilaya ya Hai akitokea Arusha, akaingia kwenye ofisi ya mbunge wa Hai katika harakati zake za kuomba udhamini. Wakiwa mle ofisini, sasa kule barabarani pakatokea vijana. Sasa hawa vijana walikuwa wanakuja kwenye mkutano huo. Kwa sababu viongozi walikuwa ndani, nje palikuwepo wananchi wengi ambao walikuwa wanasubiri kuhutubiwa na mgombea huyu. Sasa wale vijana wakiwa kule wakaanza kurusha mawe kuelekea kwenye ofisi ile ya mbunge. Tulifanya jitihada polisi tukafika pale na waliona gari la polisi lilifika pale kwa kasi, gari moja, wakaweza kutawanyika wakakimbia. Lakini katika kukimbia kule tukafanikiwa hapo hapo kumpata mtuhumiwa mmoja ambaye alikuwa bado ameshika jiwe pia. Huyo mtuhumiwa, hatua za kisheria ziko zinaendelea na zimefikia katika hatua mbalimbali. Lakini katika ufuatiliaji tumetumia sana intelligence ya polisi kwa hii wiki yote hii. Tumefuatilia sana ili kuwabaini hao watu ambao walifanya hicho kitendo cha aibu kubwa, na intelligence imefanikiwa. Jana tarehe 22 siku ya Jumamosi tumefanikiwa kuwapata vijana 11 ambao sasa wanafanya idadi yao kuwa 12 wale waliohusika katika vurugu ile ya kurusha mawe kwenye mkutano ule. Na hawa vijana ukiwahoji, kwa sababu wengine tumewakamatia Arusha, wengine pale njia panda ya Himo, wengine hapa Moshi Pasua, na wachache wao pale pale Hai kwa maana ya Bomang'ombe. Wanasema kwamba baada ya ile tukio waliona kwamba wakirudi majumbani kwao polisi watawakamata. Kwa hiyo wakawa wamekimbia mji kabisa wa Bomang'ombe kwenda kujificha. Tumekuwa tunafuatilia, hawapo, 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 lakini mwisho wa siku tumewafata huko waliko. Tumewapata na mpaka sasa tunapoongea wako mahabusu pale Hai Police Station kwa ajili ya hatua mbalimbali sasa za upelelezi, na wanaendelea kutuambia na wengine, lakini baya zaidi wanatueleza kwamba kuna mtu alikuwa nyuma yao, mtu ambaye ametoroka na tunaendelea kumfuata. Kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba amekimbilia maeneo ya Arusha, Longido na kadhalika. Lakini sisi polisi tuna mkono mrefu kubwa, angejisalimisha, la sivyo tutamfuata huko huko ndani ya hizi siku chache tutampata, kwa sababu vijana wake tayari baadhi yao ndio hao ambao tumewapata na tunaendelea kuwahoji, watatuambia mengi, kwa sababu tabia kama hii sio ya Kitanzania, kwamba mtu yuko kwenye mkutano wake wa kisiasa au shughuli zake, wewe unampiga mawe. Kwa mfano kama wanasiasa, kama humtaki, kuna taratibu zake za kumwadhibu, si unamnyima kura tu, msikilize, halafu kwenye kura unamnyima. Huo ndio utashi wa kidemokrasia na ndio demokrasia ya Kitanzania. Lakini sasa kama mtu humtaki unampiga na mawe, huo ni uhalifu kama uhalifu mwingine wote, na utaadhibiwa kama mhalifu. Tutakukamata na tutakufikisha mahakamani ujibu mambo yao ya kihalifu. Na tunaendelea hapa. Nilitaka niwataje majina, lakini kwa sababu nature ya tukio lenyewe nimeona naweza nikaharibu kabisa ushahidi wangu. Kwa hiyo kama wanafanya matukio yao au kama walifanya matukio yao au kama miaka ya nyuma walifanya, sasa tunakamata, hatuna mchezo.
Kwa sababu hatuwezi kuzungumzia vikao vya mwaka juzi, mwaka jana, mwezi wa pili, mwaka huu Januari. Kama ni wale wale labda wanafanya alafu wanakimbia. Sasa wamefanya juzi kwa Mheshimiwa Tundu Lissu wakakimbia, tumewafuata huko huko sasa. Na nina hakika hii tabia itakoma tu, kwa sababu tutawakusanya wote na watafikishwa mahakamani wote. Kwa sababu akishaona hivyo wengine si wanaogopa, na kama wataogopa tutaendelea kuwakamata tu. Nasema hivi, vijana wa mkoa wa Kilimanjaro, vijana wa wilaya ya Hai, tusikubali kutumika kwa vyovyote vile na kwa mtu yoyote yule, kwa sababu mwisho wa siku utaishia gerezani wewe peke yako, yeye utamwacha anaendelea na shughuli zake. Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli ametuwekea njia nyingi tu, vikundi kwa vikundi, watu wakopeshwe wawe na miradi yao, lakini ametuwekea utaratibu wa kuwa na bodaboda, at least vijana tuwe bize. Lakini sasa kama badala ya kuheshimu hayo, huo upendo wa Mheshimiwa Rais unakubali kushawishika kufanya uhalifu, hatutakubali hata kidogo. Hatutakubali jeshi la polisi hata kidogo, kwa sababu shughuli za kufanya zipo. Sasa kama mtu anakurubuni na unakubali kurubuniwa tu, mwisho wa siku wewe peke yako ndio utaishia gerezani, na hao ambao wanakurubuni kama wapo wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Na nimetangulia kusema kwamba ikumbukwe kila mtu majanga huwa anakula na wakwao. Kwa hiyo yeye kama anarubuniwa huko mtaani, akishaanza kuingia gerezani kule, ataona ndugu zake ndio wanaomletea chakula kule na wala sio wale waliomrubuni. Na kwa kweli ni tabia moja mbaya sana. Tuelimike vijana, lakini tufanye kazi za halali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.